Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh.
Oa BM6. Oa vipi mwanangu, mbona nasikia makelele humu ndani? Oa, hebu fungua basi, fungua oa. BM6. Oa BM6. Mwanangu vipi? Mbona nasikia makelele humu ndani vipi? Eh?
Oya mwanangu, ingia ndani.
Eh?
Ingia ndani mwanangu, ingia ndani.
Oa BM6. Kimetokea nini mwanangu? Eh?
Vipi tena anti?
Ah,
Ningechelewa kidogo hapa, si ungevunja kiuno? Sio kiuno tu, mpaka taya.
nani wewe? Kwani wewe nani?
Mi Nika.
Nani?
Mi Nika.
Nika.
Ndiyo.
Umekuja mwanangu?
Ndiyo anti.
Umekuja mwanangu?
Ndiyo anti.
Ah, Mungu mwema. Wewe acha hati hali leo nikute mimi leo. Mimi hapa nilikuwa naenda mjini mwezio.
Mjini?
Eh.
Mjini kufanya nini tena anti?
Kwenda kumwona mwanangu apokee simu siku ya 4 leo.
Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kwa taifa la kesho.
Dem kazingua rafiki yangu. Tayari nilikuwa nishamlaza pale, sasa nimekamata nifanye mambo yangu katikati ya shughuli rafiki yangu kabana makende rafiki yangu. Ameabana amekamata kweli kweli mpaka pumzi nimeishiwa. Yaani kama ingechelewa nusu saa tu mimi ningekufa rafiki yangu. BM6 ningekufa. Sasa nimeona hapa kujitetea nifanyaje, nikachukua kisu mimi nikachoma choma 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 sana. Alikuwa mbishi lakini nimemchoma choma sana visu. Nimeua ndugu yangu. Mimi sikuwa na namna ndugu yangu, kila nikikukuruka rafiki yangu kabana, kila nikikukuruka kabana, kabana kila sehemu. Pumzi inaisha ndugu yangu, naona kabisa Israeli mtu wa roho huyu hapa Israeli, nakufa leo BM6. Sasa najiteteaje? Nachukua kisu nikachoma choma choma sana, nimemchoma, naona nilipomuua. Yaani sielewi ndugu yangu.
Oa, ndio maana nakwambia katika mambo yako mwanangu uwe makini, unatumia akili. Sasa nini mwanangu, ushaongeza msala juu ya msala mwanangu. Sasa hela yetu mwanangu, tutapataje hela yetu?
Sasa wewe unawaza pesa, pesa, pesa kitu gani ndugu yangu? Pesa kama ni pesa sisi tutapata kwa madogo. Madogo wale wana pesa yetu. Wanajua kabisa wao ndo wameua. Kwa huu mzigo wa kwao, huu msala wa kwao. Anayejua kwamba mimi nimeua ni mimi na wewe. Wale wanajua washaua, kwa mzigo ulikuja hapa nusu umeshakufa. Huyu kafufuka tu bahati mbaya tu, lakini haikuwa zali lake kufufuka. Kwa hiyo kufa kilikuwa ni mpango wake. Sawa, yeye mwenyewe ndo kataka kufa. Kwa kama amekufa, cha msingi hapa tuchukue maiti, twende tukaifukie, tuizike. Alafu msala tunawashushia madogo. Madogo si ndio aliyeua? Kuhusu pesa tutapata kwa madogo. Hao hao. Sasa shida iko wapi hapo?
Leo siku ya nne mwanangu apokee simu, nikasema haiwezekani mimi niende tu nikawaone wana tatizo gani huko.
Unajua hata mimi kaka nampigia simu hapokei kabisa simu yangu. Nikasema nije huku kwako, labda wewe utakuwa umezungumza naye.
Sijazungumza naye mwanangu, ndio maana siku ya nne leo naenda mjini sasa niwafuate nikawajue hali yao. Ghafla natoka mlangoni kizunguzungu.
Lakini usijali kuhusu hilo, atakuwa sawa tu. Labda amepoteza simu.
Umesahau, wewe umesahau mimi nikipata kizunguzungu. Unakumbuka kipindi fulani babake mdogo alikufa yule mwanajeshi, unakumbuka wewe? Babake mdogo yule mwanajeshi. Nilipata na kizunguzungu mimi, nilihangaika, nilihangaika.
Ah, yule.
Sijawahi kuwa na kizunguzungu, lakini kizunguzungu. Lakini nikaja nikapata taarifa kwamba babake mdogo amefariki yule mwanajeshi. Unakumbuka? Siku nyingi nilikaa, nikakaa, nikakaa, nikasahau na kusahau.
Nakumbuka anti.
Kikaja tena kizunguzungu siku yake asubuhi tu napata kizunguzungu mimi. Nikahangaika, nikahangaika, nikahangaika. Baadaye napata taarifa naambiwa dada yake yule watatu ambaye ameolewa kwa Mwanza. Unamjua yule?
Namjua.
Ndo nimepigiwa simu amejifungua mtoto so riziki. Sasa hii tena na mimi sipati simu na watoto wangu. Mimi kweli ni kweli sijui, Mungu anisaidie tu.
Hamna anti, itakuwa tu ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Niende au utaenda wewe basi mwanangu wewe? Nisaidie basi, bora Mungu amekusaidia amekuja hapa kwangu. Nisaidie tu uende tu mjini wewe basi mlete taarifa hizo.
Anti, unajua kakaangu ni mtu ambaye kila siku amekuwa upande wangu. Hajawahi kunitupa hata siku moja. Magumu, mazuri, yote amekuwa upande wangu sana. Hivyo basi, siwezi kukuacha wewe peke yako uende mjini. Naomba tuongozane tuende sote kumuona.
Lakini hali hii nitafika kweli? Najisikia vibaya. Mguu wote haina nguvu. Kizunguzungu mwanangu. Nitaweza kufika mwanangu? Lakini naona bora ni uende wewe. Unaonaje? Nakuomba tu uende ukaniletee taarifa. Umesikia mwanangu?
Sawa anti.
Uende leo leo.
Shangazi, uko mjini mimi sina nauli.
Niokoe ndugu yangu, tuokoe ili jahazi.
Ndio maana mimi mwanangu kabla ya kufanya hichi kitu niongee na wewe kabisa. Nikakwambia mwanangu tumia akili. Sasa akishakuja Valoboi na yule mume wake na huyu nani huyu demu sasa itakuwaje sasa?
Akija mume wake vipi? Ndio maana nakwambia tukamzike chap chapu kabla hata hawajaja. Wakija hapa mambo yataharibika, wataona kabisa kashachomwa chomwa visu huyo. Cha msingi tukamzike haraka kabla hawajaja.
Poa mwanangu tufanye chap chap hivyo. Ila sasa mwanangu shamunya yani.
Na nauli.
Umenisaidia.
Hata mimi sikuwa nayo mwenzio, nimeenda nimekopa. Si unajua hali zetu, si unanijua nilivyo.
Ndiyo, lakini sasa shangazi, si unajua bora hata ningekuwa nimejipanga. Sina hata nauli.
Sasa mimi nitakupa basi nauli, wewe uende na hii nauli. Umesikia mwanangu? Sisi tunasaidiana.
Sawa. Sawa.
Nenda kamuone, ukifika tu usipite popote. Lenga pale pale nyumbani kwake. Ukawajulia hali. Yaani unipigie tu simu saa hiyo hiyo nijue, nitoe hofu. Umesikia mama?
Usijali shangazi, simu hii hapa.
Kwa hiyo nauli ngoja nikupe.
Sawa anti, usijali.
Sawa mwanangu.
Basi naomba nikuingize ndani ili mimi nikajiandae na safari.
Haya mwanangu, asante.
Odi! Odi! Kaka Baisa! Odi!
Karibu.
Odi!
Karibu.
Odi! Kaka Baisa!
Karibu. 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 Halo. Halo.
Kaka Baisa! Odi!
Ah. Ah.
Odi! Odi! Hivi huku mjini watu wakiwa wanagonga hodi hawasikii. Kaka Baisa! Odi! Kaka! Wifi! Mbona nyumba imepooza hivi? Kila ninayemuita haitiki. Vyumbani sioni mtu. Ngoja nikague. Kaka! Kaka!
Niko huku. Niko huku.
Ah!
Nisaidie.
Imekuwaje kaka?
Nini kimekukuta?
Dada,
Mbona umefungwa?
naomba unisaidie.
Ndio niambie imekuwaje sasa? Unajua mimi mpaka naogopa.
Nisaidie. Nisaidie.
Kuna nini kimetokea? Kaka nijibu basi.
Mwanangu unazingua sana mwanangu, unanitoa sana venja rafiki yangu. Mwanangu sasa tunazika au tuna nani tunapiga makida hapa? Mwanangu baada ya kuzika wewe unaanza kuchimba kibisho rafiki yangu. Sasa tutamzika, tunazika kuku hapa? Hapa hatuziki kuku wala ng'ombe. Hapa tunazika mtu. Na unajua kabisa haya mazingira mabaya, haya mazingira hayajajificha, yako wazi wazi. Watu watatuona mwanangu, unakuwa mwanangu unalegea legea, mwanangu sijui unakuaje rafiki yangu. Mbona unakuwa hovyo rafiki yangu, mimi nakutegemea wewe mwamba, unashindwa kuchimba rafiki yangu, unachimba peke yangu. Huu msala sio wa kwangu mwanangu, huu msala wa kwetu wote. Alafu unapoleta ujinga ujinga, watu wakija kutuona hapa manake tunaenda jela mwanangu. Sikiliza mwanangu, hii ni maiti. Oh, hii ni maiti ndugu yangu. Tuchimbe tuharakishe harakishe. Sasa unaleta ujinga ujinga rafiki yangu, nini shida sasa?
Wa BM6 mwanangu, hivi kwa nini uishiwe lawama mwanangu? Eh? Mimi kila ninachokifanya mwanangu unanilaumu tu. Kila ninachokifanya unanilaumu tu. Kumbuka huo msala ni wako mwanangu. Kumbuka huo msala ni huu ni wako, umeua wewe. Kwa hiyo masuala ya kuzika tunashirikiana hapa, afu bado unanilaumu mwanangu.
Kwa mwanangu unafanya vitu vya kunisusia sasa. Kwa sababu nimeua mimi ndio nataka kunisusia. Mwanangu hapa mimi sijaua mimi, tumeua wote. Kwa sababu geto letu sisi ni moja na maiti ni moja. Maana tumeua wote. Unavyonisusia mimi mwanangu hujanikomoa. Mimi mwenyewe mwamba BM6 mwamba. Sikiliza mwanangu, kama tunataka tulimalize hili so, tuchimbe wote. Tuchimbe kwa nguvu moja, tumalize tuondoke. Macho ya watu yanatuangalia, macho mawili, macho mengine matatu, manne, matano, sita yanazidi.
Dada, ndugu zako, wadogo zako,
Wadogo zangu?
Juice na Najma.
Najma,
Sikiliza, sina nguvu na zaidi ya wiki hapa nakunywa maji, chakula nachokula kieleweki. Cha kwanza na njaa mdogo wangu, ila haya yote unayoyaona hapa Najma na Juice wameyatenda.
umewakosea nini kaka? Kuna nuka huku, kuna harufu kali. Hii harufu inatokea wapi?
Binamu, tulia kwanza. Hii harufu unayosikia hapa, hii ni maiti. Huyu ni mtu aliyeuawa na Najma na Mjusi. Nyamaza kimya, ukijaribu kufanya ujinga, hii ni kesi mbaya.
Maiti.
Kula upepo wa bahari, nafagia moyo ziki kwa mbali, jimbo liko wazi, sitaki tena maswali.
Elewa hivyo. Sikiliza, sikiliza, wahusika wa haya mambo Najma na Mjusi wanajua kila kitu kuhusu hichi kitu kilichopo hapa na mimi walivyokuwa wamenifunga. Naomba unisaidie mdogo wangu, kanichemshia hata uji kwanza, maana sina hata nguvu za kusimama. Naomba uji hata chai kwanza.
Jikaze.
Sikia kaka binamu, mimi nina mbinu ya zaidi ya milioni 1, na pia nitakusaidia kuiondoa hiyo maiti, hiyo takataka humu ndani, ila kwa sharti hili moja,
Sharti gani?
tuwe wapenzi.
Hivi kinazunguka kichwani kwako hicho unachokiongea?
Najisikia vizuri sana. Unajua hii fursa nilikuwa nasema nitaipata lini, mtoto wa watu eh? Yaani unajua kila ninapokuona moyo wangu unadunda pa.
Binamu, chunga mdomo wako. Don't be stupid. Unaongea ujinga wale namna gani? Wewe ni dada yangu, wewe ni binamu yangu. Yaani unanitongoza?
Unachokataa hapo ni kitu gani eh?
Aha, sishangai. Ndio maana watoto wa mjomba wote hamna elimu. Yawezekana ni kwa sababu hicho kinachozunguka kichwani mwenu ndio hicho cha mapenzi. Oh shit. Hivi wewe unanionaje wewe? Unanichukuliaje? Nipo kwenye majanga. Nina mwili ndani, natakiwa kuhangaikia ili nijue na solve vipi hilo tatizo. Bado mke wangu sijui alipo, maiti ya mke wangu sitambui ilipo. Alafu from nowhere. What the hell? What are you trying to speak?
Hilo la mkeo tena geni. Kumbe na mkeo kauawa. Basi burudani. Sasa mimi ndo nitakuwa mkeo. Kwa usijali kuhusu. Kwani yule ndugu yako yule? Eh? Alafu isitoshe ni kakaangu tu tena binamu. Na mimi sijawahi kukataliwa ombi langu hata siku hii. Hata siku moja.
Ah, usinishike. Shenzi nini wewe? Unampigia nani?
Napigia polisi.
Ili
Una maiti mbili. Ya kwanza hujui maiti ya mke wako iko wapi, na ya pili iko ndani chumbani.
kata simu.
Si kabisa.
Wewe ni kanini? Wewe ni ndugu yangu, eh? Ni ndugu yangu wa damu. Sasa uone kama unataka kuniingiza kwenye matatizo na hii kesi unajua sio yangu. Mimi sijaua. Nika, unataka nini? Mbona unashindwa kumuelewa?
Ninachokitaka nimeshakwambia. Chagua kusuka au kunyoa.
Sikiliza. Tutafanya ili mradi tu usipige simu polisi. Haya mambo yaishe, lakini hatutaendelea, tutaishia tu kufanya.
Yaani tufanye afu tusiwe wapenzi. Kwamba tufanye tu afu kila mtu apite kushoto, si ndio? Kushoto na kulia. Rekebisha kauli. Sijaridhika.
Binamu, Nika, nielewe basi hilo swala sisi kwa wapenzi lina ukakasi, lina ugumu, lakini niahidi kitu kimoja, usipige simu polisi, usiambie mtu chochote kuhusu haya mambo, and then tutakuwa tunafanya.
Yaani wewe bwana, tatizo lako ni unakaaga mkali mkali, unaniogopesha sana. Ila sawa. Mwenzangu wewe mchafu, naomba uingie bafuni uoge, alafu uje mambo mengine yaendelee.
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy o' Tea.
Samina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka,
Kataa nini sasa? Kama unitaki sema. Nichomeshe kesi hiyo polisi.
Binamu, msikiliza kwanza basi binamu. Najua wanasema mapenzi hisia. Sasa hisia kweli na dada yangu binamu.
Hivi wewe kwani nimetoka na wewe tumbo moja? Eh? Baba mmoja mama mmoja hapa. Hivi wewe ni boga eh? Wewe ni boga? Wewe nakuuliza wewe ni boga? Yaani mpaka unanitoa kwenye mudi kabisa. Yaani mimi nilikuwa jamani. Hebu njoo basi. Ni peti peti basi ni polepole na mimi nijihisi mwanamke. Sasa unavyokaa hivyo mpaka yaani mpaka nikulazimishe nini?
Basi na kupetipeti, lakini sasa utunze siri. Yaani kila tukijaribu kuingia kwenye hisia unanitishia pale pale kwamba polisi na sheria yako. Binamu, tafadhali basi kuwa na kaba kwenye hayo mambo. Kuwa na udugu, hapo na hayo mapenzi ambayo unayotaka. Kwa hiyo
We kuweza. We kuweza? Eh?
naweza
Yaani mimi mwenzio hisia zimenifika hapa. Afu nakuja unazikata. Afu unasema binamu, binamu nini? Unanikera wewe. Sasa sikiliza. Unaponiona basi hivyo ushaonaga zile movie fulani hivi za story, love story zinavyokuwa. Basi nifanye hivi. Ukiniona niko jikoni, basi njoo hata unishike hivi. Ukiona nimelala hapa, njoo basi jisogeze. Nini? Kwani wewe bikra wewe? Wewe bikra wa kiume? Alafu unajisaulisha kwamba wewe ndio ulinitoa ubikra. Usingekuwa wewe kunionyesha uroda wako, wala hata haya yasingetokea. Umesahau ulivyonivuta kule kwenu kwa shangazi, umesahau.
binamu, dada, ushasahau hayo mambo, mbona unataka kurudisha?
Umesahau? Umesahau?
Nishakuwa mtu mzima eh? Mambo ya utotoni hayo, sijui binamu, michezo tulikuwa tunacheza, hapana, sitaki kurudisha ukubwani huku.
Michezo.
Yani tulikuwa tunafanya sasa hivi ukubwani ndio madhara na dhambi halisi inahesabiwa, tofauti na ile michezo tulikuwa tunafanya utotoni. That doesn't make sense yani.
Hey, mimi siku hiyo mwenzako nimeenda kanisani. Mchungaji akawa anahubiri anasema hivi, mwanaume wa kwanza ambaye amekutoa bikra wako ndo mwanaume wako. Au wengine hata kama mwingine akikuoa, we bado sijui sio bikra, sijui nini kakuoa. Yaani huyo basi tu ni jina tu, lakini mwanaume halali ambaye atahalalishwa na Mwenyezi Mungu ni yule wa kwanza, na wa kwanza ni wewe. Wewe si ulinivuta wewe. Wewe ulinivuta, ukanitoa usichana wangu wewe, yaani wewe mwenyewe. Alafu sasa hivi nakwambia hivi wewe. Hebu basi nipe mashamshamu. Wewe sio kuna katakata kafungue wewe. Unaogopa? Kafungue wewe. Na kama ni mapolisi nakuchomea mahindi.
Hapana dada, usifanye vile unachotaka kufanya.
Niahidi nikija kwamba utanipotipoti vizuri. Ya. Naenda. Nikirudi. Yaani nipe show vizuri mpaka mimi mwenyewe ni enjoy.
Mtoto huyu hata wanataka kuingiza kwenye mawazo mabaya. Sije nika ai. Ngoja kwanza. Huyo nje nani?
Karibu. Nikusaidie nini?
Si mamangu na mama na mama hivyo unaendaga chooni kweli? Yaani nikikuangalia mtoto umeumbika, inaonekana umeumbwa siku ya Jumapili ambao watu wanaenda kanisani. Ah,
Wewe koma wewe.
Yaani acha kwanza nikupe sifa zako. Yaani kimsingi umeumbika mtoto kama malaika. Yaani nikikuingilia mstari, yaani vile nikikuangalia kwa nyuma unaonekana una shepu kama Vera Sidika. Na nikikuangalia mama la mama, yaani wewe unatisha. Umeona jinsi ninavyojua kurapu mistari, yaani jinsi gani naonyesha nimezimika na wewe ile kindakindaki. Ah, sawa, tuachane na hayo. Tuje kwenye kazi ambayo imenileta sasa. Nahitaji 5,000 ya taka.
Kuzunguka kote, maskini wa Mungu, kijana mzuri kama wewe, kumbe ni mzoa taka.
Kwani kuna ubaya kwenye hilo?
We koma we. Nisubirie dakika moja.
Sawa. Wewe nimsubiri hapa, naweza nikapata 5,000 ya taka na kingine zaidi.
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda.
Binamu, vipi? Kuna nani?
Eti binamu wewe. Sikiliza mme wangu.
Ah, sawa. Mke wangu eh?
Hivyo hivyo ndio natakiwa uite maswala ya kaka binamu, sijui ya nini, mimi siyataki. Sasa sikiliza, kuna mtu anataka amekuja, yuko pale nje. Sasa vipi, unataka nianze kazi yako rasmi au nikuchome polisi?
Ah, mke wangu sikiza. Wewe tuanze kazi rasmi. Wewe jaribu kutafuta manuva uweze kunisaidia. Afu mambo ya kunichoma. Unajua nje ya haya mambo pia wewe ni ndugu yangu. Kwani unapata faida gani nikifungwa?
Kwa hiyo nikuchome.
Au mke wangu, usinichome. Wewe nisaidie tu.
Hayo ndo maneno. Give me 5. Sasa sikia. Hiyo shilingi 5,000 hiyo achana nayo. Mimi nina zaidi ya 500,000. Ila tu ukinifuata nataka nini na uwe mtumwa wangu.
Kiru 500,000. 500,000 hii naijua mimi.
500,000 hiyo hela ya soda, tena Fanta Orange. Yaani utapata pesa nyingi sana, zaidi ya 500,000. Hizo milioni hizo, sijui milioni 50, milioni ngapi zinakufuata kijana.
Asema mamangu, siku zote nilizofanya kazi katika hii serikali yetu sijawahi kupokea 500,000. Maybe imezidi sana 30,000. Lakini 500,000. Ah! Sawa, niambie dili gani?
Una kifua? Unajua mwanaume kwa nini ameumbiwa hivi?
Naelewa.
Unaelewa? Basi nenda nyumbani, kaitupa hiyo serikali, uachane nayo kabisa. Afu rudi hapa nikupe mishi.
Kwani kuna ubaya nikija na hii serikali yangu hapa?
Naona wewe huna shida na pesa. Mimi nikiona kitu kinaitwa serikali, yani unaniamsha maruani yangu.
Basi ama utanipa buku nichukue bodaboda hapo.
Eti buku. Wewe nenda na unavyoenda, sawa? Hiyo buku ukirudi nitakupa.
Sawa sawa sawa, sawa shida. Sawa, ngoja niende chapu alafu nirudi.
Poa, sikia BM6. Ile swala lako mwanangu tushalimaliza. Tushaenda kumaliza kila kitu, tushazika, tumemaliza au sio? Kwa sasa hapa mimi ninachofikiria mwanangu, tuangalie namna ya kupata hela yetu. Lakini kabla ya kufanya hivyo itabidi kwanza tumtafute Valo.
Sikia Venja. Mimi nimeshakwambia. Yaani madogo wa mtaa miusho miusho sana. Eh? Yaani sijui unawaamini vipi rafiki yangu. Mimi ndio maana hata namba zao sina kwa sababu miusho wana pigo za kirembo. Sasa angalia tumemtuma rafiki yangu hii siku ya ngapi rafiki yangu? Tunasubiri majibu, eh? Kwa sababu kama angekuja tungekuwa tunajua sasa hela yetu tunaipata au hatuipati. Haya mambo mengine sisi tushayamaliza, kama kuzika tushazika, tunawaambia tushazika mzigo wenu, cha msingi pesa. Kama atakuja na huyo, si angekuja na huyo mume wake huyo sister, manake sisi tungebadilisha tu upepo kwamba huyu bwana kapotea, au sio?
Sikia Valo kamanda yetu mwanangu, wewe mwenyewe unaelewa. Wewe sio mgeni kwa Valo. Labda pengine tu kuna mambo tu yamemkuta huko, sisi hatujui.
Cha msingi sasa mimi ninachoona hapa cha kufanya, mtwangie, mpigie simu.
Mpigie.
Mpigie simu, mwambie harakishe.
Sasa hilo ndo neno sasa. Sio unakuwa unanilaumu tu mwanangu kila ninachokifanya.
Na kulaumu wapi wewe mwenyewe si unajua?
Sasa hii issue ingefanikiwa ungenilaumu.
Ya, unazingua mwanangu.
Ah. Kulaumu tu. Mwanangu hapatikani mwanangu.
Sikiza, kama patikani achana naye. Mimi ngoja nikupangilie. Valo kazi kashindwa. Huo ndio ukweli. Mimi nakuchana ukweli, Valo kashindwa kazi. Mimi nilimuona minyama minyama yule kibonge kibonge, atawezaje kazi kama hizi? Hizi kazi zinahitaji mapapaa. Watu waliokuwa nunda nunda, eh. We mtu ana tangeu, eh? We muuni gani una tangeu? Lazima una ngeu. Mimi ndio maana nilimwangalia pale nikamshtukia. Unajua mimi Valo mimi nilikuwa namwamini tu kwa mbali. Ilikuwa sio kwamba namwamini kivile. Kwa hiyo kazi kashindwa. Cha msingi sasa, twende sisi wenyewe. Twenzetu kwa madogo tukachukue pesa. Muhimu pesa, hayo mengine sisi hayatuhusu. Sijui mume wake kafanyaje, hayatuhusu. Ya kwetu sisi pesa. Twende kwa madogo tukachukue pesa, unaonaje?
Ah, kwa wale madogo. Sasa hilo ndo neno. Sio unakuwa unanilaumu tu hapa mwanangu, kila tukikaa tunalaumiana. Sasa hilo ndo neno. Sio unaongea maneno kibao. Hiyo ndo point.
Wapi wewe? Huyo Valo choko kama ulivyo na wewe. Wewe mwenyewe choko vile vile.
Unasemaje BM6?
Unasemaje nini sasa? Wewe choko.
Michoko, michoko.
Sasa sikiliza, uchafu wenyewe ndio
Asi, dadaki. Ile nini?
maiti.
Maiti.
Sasa sikiliza, hii kazi niliyokupa ni nyepesi sana. Hii maiti naomba uitoe hapa na mtu yoyote yule asikuone. Sijui utaichoma, sijui utaitupa, sijui utaifanyaje, sijui.
Kwa sasa ina maana huko ndani mnaua watu.
Unakokwenda huko usiku, swala la mimi kuua watu hayakuhusu. Yaani sitaki kabisa unichunguze. Wewe shida yako nini? Si pesa? Sasa kama shida yako ni pesa, fanya kazi yako.
Au hutaki niite mwingine?
Sawa, sio shida, imeisha hiyo, ila unaweza kuniongezea kidogo.
Nini sasa?
Wewe mwanangu unjue.
Nini? Nini sasa? Nini sasa? Oya, oya, oya.
Unaenda kutifua wewe mwana.
Oya, usinizingue, usinizingue.
Wewe unanijua vizuri wewe.
Unamjua vizuri hivi, wewe unamjua BM6, unamjua BM6 wewe?
Wewe ulizia kote huko kitandani mwanangu wote Venture unamjua. Venture ni nani?
Tulia mwanangu, tulia mwanangu. Mimi nishatoka kuua kwa nishampiga mtu visu.
Nitakupasua mwanangu jue.
Unampasua nani? Oya mwanangu, sikuogopi chochote, hilo jiwe huwezi kurusha. Rusha tuone sasa. Rusha uone.
Wewe kumtifua tifua hiyo visu unafikiri unaniweza au sio?
Rusha uone, rusha sasa. Nimekwambia rusha.
Oa BM6 jiangalie.
Nijiangalie nini?
Jiangalie mwanangu.
Mbona urushi? Mimi nishamchoma mtu visu nini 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 nini?
Oa.
Wewe mwanangu, nitakurukia kama kima. Nitakurarua mwanangu, nitakurarua. Mimi siogopi mwanangu.
Sema mwanangu sikia sasa, sikia.
Mwanangu mimi siogopi mwanangu.
Oa, oa.
Mwanangu mimi siogopi mwanangu.
Oa, oa, oa mwanangu. Oa, oa, oa bana.
Oa, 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 venja, venja, venja.
BM6 kuzingua mwanangu.
Mwanangu mambo ya kichoko, sipendi mambo ya kichoko.
Wewe unanijua vizuri mimi. Oa, oa. Wewe kama mwanangu. Oa. Oa, BM6. Jiangalie mwanangu, jiangalie. Na kuangalia vizuri wewe. Chizi kabisa.
Sikia mwanangu. Fresh, fresh twenzetu. Lakini mwanangu, ipo siku yako leo.
Mwanangu unazingua wewe.
Ipo siku yako.
Mwanangu vipi?
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia.
Unataka nikuongezee shilingi ngapi?
Ongeza 200,000.
Hiyo 700,000? Oh. Sawa. Mimi nitakuongezea na 100,000 nyingine juu. Kwa hiyo nitakupatia shilingi 800,000.
800,000. Kuwa mwaminifu. Ikitoka tu hapo unanipa advance yangu.
Unaona hivi? Umpe yenyewe ndani nimejikaza. Umesikia hii harufu ilivyo kali? Unaisikia?
Sawa, naomba barakoa yangu. Sio unavaa barakoa zako, unaweza kuwa na una corona.
Nikija kusikia isili hii umeitoa.
Habari.
Salama.
Sisa mambo.
Poa.
Samahani dadangu, sijui wenye nyumba tumewakuta. Kuna kijana fulani hivi, tuseme vijana wako wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Kuna mmoja anaitwa Mjusi, mwingine anaitwa Najma.
Najma huyo.
Sasa tunawaulizia si wapo.
Najma na Mjusi wamesafiri, wameenda nchi za nje. Sijui nyinyi ni wakina nani.
Wamesafiri. Sisi, mimi naitwa BM6.
Mwenzangu anaitwa Venja.
Inaitwa Venture.
Yani nilipo mimi yuko na Venja. Yani watu ambao mapacha niseme tunaofanana.
Ah, pacha yako unaniona wewe.
Acha ujinga sasa.
Wewe pacha wangu.
Sasa mimi sio pacha yako. Kwa nini unanikataa mwanangu?
Hatujazaliwa pamoja.
Mbona kuna pigo za kirembo rembo wewe mwanangu? Afu tuko sisi ni mapacha tusiofanana. Yaani niseme kwamba ni mama mmoja lakini tumbo mbalimbali. Hatujashare tumbo.
Sasa mbona mnanichanganya? Mnazozana zozana hapa mbele yangu. Hamna hata haya nyewe watoto wa kiume. Eh?
Hamna dada, samahani, ni huyu tu huwa ananizingua zingua muda mwingine. Unajua mdogo, mtu anayekufuata mdogo wako muda mwingine anakuwa kama hana akili vizuri. Si unajua maziwa ya mama anakuwa bado yamebaki kwa bado hajajitambua vizuri. Mimi peke yangu ndo nimejitambua, ndio maana najipresent kwako. Sisi bwana ni vijana tu wa huu mtaa, tutoke mbali na hii nyumba. Kwa hiyo au vijana wakina Najma na Mjusi ambao umesema wamesafiri ni watu ambao tulikuwa tunawadai. Kwa hiyo ni wadeni wetu kiukweli, na sisi kama unavyotuona hapa tumekuja kudai deni. Ndicho kilichotuleta hasa hapa.
Sasa sikilizeni. Najma na Mjusi hapa hawapo. Wamesafiri wameenda nchi za nje. Kwa hiyo kama mlikuwa mmewakopesha hizo pesa zenu, kiufupi tu mmetapeliwa. Nyesi wanaume nye, basi mmeingia cha kike. Sijui nitoe sketi humo, sijui magauni niwavishe. Haya sasa ndo nimewajibu, ondokeni.
Mwanangu, unajua nilikwambia. Ili swala nilikwambia.
Sasa umeniambia nini?
Sasa yule sister ambaye tulimzika kule mwanangu, wewe si unamjua wewe.
Sasa wewe mwanangu, mbona hebu tulia basi, mbona unaropoka ropoka kila kitu unaropoka wewe?
Usinishike, usinishike mimi. Usinishike.
Hebu acha ujinga basi.
Nini sasa?
Shikamoo.
Afadhali bro umekuja.
Tulia.
Afadhali.
Tulia, tulia, tulia. Najua unataka kuropoka vitu vyako vya hovyo. Hebu nisikilize, hebu acha ujinga basi huu.
BM6 mwanangu, yule usimpoe.
Hata unapotaka kuropoka.
Hebu acheni kuzozana kwanza.
Hebu bro, njoo, njoo. Unapotaka kuropoka mbele za watu hapa.
Wewe huyu aende wapi?
Samahani dada, tunamuomba mara moja, mara moja, tunamuomba mara moja. Njoo bro, tuongee, tuongee, tuongee.
Wewe unavutwa tu unaenda.
Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda, kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda, naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda.
Sikia kaka brother, kwanza tunaomba samahani sana. Tumekuvuta huku pembeni tuongee kama wanaume. Sisi ni wanaume, tuongee kama wanaume. Ndio maana tumekuleta huku tukamwacha yule mdada pale, tuache mambo ya kike. Tuongee kiume kama wanaume, hivi vitu vya siri. Na ninajua kabisa wewe mwanaume unatunza siri. Sikiliza. Sisi bwana hatuna makosa. Wala usituhukumu kwa chochote kile. Cha msingi ambacho nimekuitia hapa ni kwamba najua mke wako hujamuona, na ni ukweli mke wako kafa. Na waliomuua sasa ni hao ambao wanajiita Najma na Mjusi ambao tumewafuata hapa. Sijui unanielewa kakangu. Sasa mkeo wamemuua wakamweka kwenye jaba, wakatuita sisi, wakatupigia simu, bwana njoni mchukue maiti. Sisi kama wauni tu wa kitaa, tuseme watu wa kitaa tu, tukaona fresh hili dili. Sasa tukaja mpaka hapa tukachukua jaba tukaenda tukaizika ile maiti. Umeona? Lakini sasa tulikuwa tumeshakubaliana, tumekubaliana na ule Mjusi pamoja na huyo Najma, tumekubaliana watupatie kitita cha fedha. Umeona? Sasa sisi kama vijana lazima tuchangamkie fursa, unaona? Kwa hiyo tukaona sasa hizi fedha tunaziachaje?
Binamu, naomba usikilize kwa makini.
Tengwa kauli kwanza ili niweze kukusikiliza.
Sawa, mkangu.
Yes, darling.
Msikiliza. Unajua, yaani naona holi ni nyingi. Umeona watu wanaokuja, yani sielewi ni kina nani kina nani wanakuja huko nje. Na ili hali mimi nimejificha huko ndani wasijue kama mimi nipo. And then kuna hii murder case, huu mwili uko ndani. Do you think tuko salama? And I'm sure upo kwenye hatua nzuri kuweza kulitatua hili tatizo. Unajua mimi akili yangu sasa hivi haifanyi kazi kabisa. Yaani hata elimu nilionayo sioni kama inaweza kanisaidia leo. Wewe ndio mtu pekee angalau kidogo unafikiria nje ya box. Kuna dalili yoyote ya kulisolve tatizo?
Ondoa shaka kuhusu hilo. Kila kitu kiko kwenye mstari. Kwa sasa inatakiwa nikabidhi kadi zako zote za benki na password zake.
Kadi ya benki?
Ndiyo. Au una mashaka kwamba mke wako maybe nitatoka navyo au nitaondoka navyo? Eti
Hapana, sina wasiwasi kuhusu hilo. Ninachowaza tu ni hii mada kesi iishe.
hayo ndio maneno. Basi, unajua nini? Mi mapenzi ya kishamba siyafiki kabisa. Na nataka unipe mapenzi ya kizungu. Twende chooni. Sasa mapenzi ya hapa ni ya kizamani. Unajua nini? Mimi nataka ukanipe mapenzi ya kizungu.
Ndio yako.
Usijali kuonyesha. Nasikia. Nifuate chooni. Nakwambia bafu la humu ndani mwako lizuri.
Kwa kuwa wewe upo ambao ni mumewe sasa wa huyo aliyofariki. Ehe. Akijaribika kitu, maanake pesa zetu unaweza ukatugia hata wewe. Cha msingi tu kisha tupatia pesa yetu, sisi tunaenda kukuonyesha tulipomzika mkeo. Sio mbali sana, tunatoka hapa sisi na wewe tunaenda na kuonyesha maiti yako, unatupatia fedha yetu pale, sisi tunaondoka. Au sio?
Sasa mwanangu, useme ukweli.
Sasa ukweli upi sasa?
Sasa mbona unapindisha pindisha tu? Sema ukweli kila kitu.
Napindisha wapi mwanangu? Unakuwa mjinga mwanangu, unakuwa kama Ikangalombo mwanangu, unafelisha timu. Eh?
Nafelisha nini sasa?
Unafelisha timu.
Sasa mbona unaficha ficha, unaficha nini sasa?
Tulia basi mwanangu, mbona unakuwa unashindwa kuwa na kaba rafiki yangu, afu mwanaume rafiki yangu. Mimi nakutegemea, afu unaanza kuleta mambo ya kijinga. Tushamaliza huko, tunakuja hapa tumepangana vizuri, afu unataka kuharibu mwishoni.
Mwanangu
Acha ujinga basi mwanangu, ngoja tumalize. Umesikia baba? Yako sisi tumemzika. Sasa mbona unakuwa na mambo ya ovyo ovyo bwana? Mimi nishakwambia kaza, wewe ni mwanaume. Wewe unakuwa kama Ikangalombo rafiki yangu, wewe unakuwa unajielewi rafiki yangu, unakuwa na pigo za kirembo. Sisi tunamwambia ukweli.
Haina haja ya kupigana ase. Hii ni kisanga kwa kweli. Yaani niwaambie jambo moja ni kwamba mimi mwenyewe ni mfanyakazi kama kazi mliopewa nyie. Na kiukweli mimi sio mwanaume wa huyo mwanamke ama sio mume wa huyo mnayemsemea kwamba amefariki. Kiuhalisia mimi ni mfanyakazi kama nyie mlivyokuwa humu ndani.
Aka. Yaani wewe sio mume wa ile maiti.
Hapana kwa kweli.
We, ngoja.
Mbona anachanganya, mimi naona sielewelewi tu.
Gucci on Gucci on Louis Vuitton. But even with nothing on, bet I made you look, I made you
Binamu mke. Nafanyaje chooni? Sijui hivi vitu.
Kumbe punguani. Yaani choo kizuri kama hiki. Unajua kule kwetu Tanga. So unajua choo za kule zilivyo. Yanakwambia miti hivi imesimama. Au kapeti lile linapita hivi. Au majani. Yaani choo kizuri kama hiki. Nasikia. Mbona unakaa kama zuzu wewe?
Tutaanguka huku tutateteleza.
Sikia. Kwani hujui mama? Hapa sio kitandani. Hapa sio chumbani. Hapa ni chooni. Ukifanya ujinga tu. Unaziona hizi tairi hizi? Tunadondoka tunakufa. Kwa hiyo hapa yaani tunataka yani hey. Jamani, ngoja nisongee, nataka vitendo. Ay, mbona unakaa hivyo wewe naye?
Nikaje sasa?
Aya, ni petipeti. Ni peti basi. Mbona hivyo?
Peti peti.
Sasa nini naye? Fanya basi hivyo, najua mimi nikikuona kama nafurahi.
Wewe mlango ndio mimi kwa nani na
Ndio nimekwambia ngoja niende, fanya kuvua basi. Ili nikija tu chap chap. Unasikia?
uko peke yako. Watu wasijue kama niko na mimi kwa sababu hii kesi.
Nibusu. Nishike kiuno. Nishike kiuno ndo. Nibusu tena. Nakuja. Afadhali umekuja. Walikupeleka wapi wale?
Naomba niulize swali moja. Hii nyumba kwa mwaka mnaoa watu wangapi?
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh. Samina, mina, sangalewa.
Gucci, I could wear my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress.
Karibu.
Sasa dadangu, nahisi dishi langu limeyumba kidogo. Hivi ulisema hapo unaishi na nani vile?
Naishi peke yangu. Da. Afadhali kaka umekuja. Hapa nilipo nina kadi ya benki. Kwa hiyo naomba niingie ndani, nijiandae chap chap. Twende huko benki nikakupatie pesa yako, au unasemaje?
Nisikilize dadangu, kwa sheria za Tanzania kesi ya jinai ni kesi kubwa sana kama unavyojua, na ukizingatia sasa, unaweza ukanipa hiyo 800,000. Hiyo 800,000 fanya unipe ili nikafanye biashara kule kwetu Kibosho, na mwisho wa mwaka niende kuhesabiwa. Sijui unanielewa? Sasa basi, kwa hiyo kulingana na hiyo kesi na nikikuangalia wewe mtoto ulivyo msupuu unavyovutia, nyama nyama hizo naziona hapo, jambo la msingi siwezi nikaondoka nikakuacha hivi hivi. Na ukizingatia hiyo kesi, ukienda jela wewe kwa huo umri wako, Kule kwanza jela kuna nyapala. Cha kwanza. Na nyapala anakoboa wenzake. Jela ya kike na nyapala anakoboa. Sasa ukikobolewa utapororoka hivyo ulivyo. Sasa ili uepukane na hilo jambo, ili uepukane na hilo swala dadangu, mimi nataka kupata hizo supusupu, nataka unipe penzi.
Penzi? Kirahisi rahisi tu hivyo unasema unataka penzi. Naona sasa hivi nimeanza kupendwa na machizi.
Kiru. Yesu na Maria, inaonekana moyo wako hujalizia kufanya hili swala. Sasa basi, ngoja nikuonyeshe jinsi gani ninamaanisha kusema hili swala, na ole wako, ole wako upige makelele, nitaweka sehemu zingine ambazo haziruhusiwi.
Wewe.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa masi alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? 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 Kule shuleni nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele, yeye yuko wapi? Yuko mjini anauza kei pale Mafyati. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Oh, vipi? Vipi? Wewe Avenger vipi?
Sasa unauliza vipi nini sasa? Mwanangu BM6 nishakwambia mwanangu, wewe unatumia akili. Sasa wewe pale umepaparuka nini sasa? Wewe amefika tu yule jamaa umemvuta pembeni, umemwagia kila kitu mwanangu, siri zetu zote umempa. Sasa tayari yule ni shahidi mwanangu, unajua tutafungwa.
Sasa taratibu, taratibu.
Taratibu hapo ushazingua bwana. Tayari kila kitu ushamunya mwanangu, kila kitu ushaharibu kabisa. Umeharibu kila kitu. Umeona? Wewe pale yule bro hujajua ni nani, hujajua ndio Baisa au nani, wewe amefika tu pale ukamvuta, umemfungukia kila kitu mwanangu. Sasa hivi mwanangu tushakuwa kwenye hatari mwanangu, yule tayari ni ushahidi tosha yule. Ah, mwanangu umezingua kichizi, yani BM6 ndio maana nakwambia kwenye njia zako mwanangu jaribu kutumia akili. Ah, wewe kila siku unaniangusha kabisa mwanangu.
Sikiza mwanangu. Wewe mwenyewe ulikuwepo pale. Hakuna hata mmoja aliyejua kwamba yule sio mwenyewe. Mimi mwenyewe namsikia kadu Baisa, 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 simjui Baisa ni nani. Kwa alivyotoka tu mimi nikajua yule ndo Baisa mwenyewe, ndo bosi mwenyewe tuseme. Nikamwita pembeni tuzungumze naye tumwambie ukweli kuhusu kifo cha mke wake. Kumbe tunamwambia mtu kasimama kama msimu anajifanya kama Baisa, kumbe sio mwanangu. Dakika za mwishoni tu tunakuja kushtukia baada ya kusema oh, mimi sio na mume wake na ule na huyo mwanamke, mimi sijui mfanyakazi mwenyewe nafanya kazi kama nyewe mnavyofanya kazi, sijui na yeye kaja pale kwa ajili ya maiti, sielewi. Umeona? Kwa hiyo mimi nikashtuka mwishoni. Mwanangu kumbe sio mwanangu. Niliposikia sauti yake nikaona huyu Mange Kimambi. Umeona bwana?
Mbona bosi anafanania hivyo? Wewe unashindwa kutumia akili pale mwanangu. Bosi anafanania vile. Bosi anavaa barakoa kama vile. Alafu anaogopa ogopa yule alikuwa na wasiwasi pale pale ukamwahi. Njoo bro, njoo bro, ukamwagia siri zote mwanangu. Sasa hivi tuko hatarini mwanangu. Vipi sasa?
Hapa tushamunya. Hapo nimeamunya wapi wakati tulikuwa wote?
Shamunya wewe.
Tushaanza sasa. Hapo unapiga kelele, unabwata bwata, unabwata bwata, watu wakisikia. Tumeamunya wote. Yaani kama tumekosea tumekosea wote, wote tumeingia kwenye mtumbwi wa vibongo. Sio vibongo, sio vitu gani, wote tumeingia humu humu. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Yule pale yule, jinsi nilivyomuona muonekano wake amekaa kiumbea umbea, yaani machale machale tu. We mtu tu hakuna corona, hakuna kitu chochote, kavaa mask. Yule atatuharibia. Yule atatufanya sisi twende jela. Yule kashajua kila kitu.
Ulivyo unavyotenda, naona kama Sofia.
Hayakuwa makubaliano yetu mimi na wewe.
Kwa hiyo ina maana ubaki.
Kudadeki. We kaka, usinichukulie poa poa. Tena koma na ukomae. Au na wewe unataka upange foleni Hao niliowaua.
Sasa kama unataka kuozea miaka 30 jela, endelea kuninyima kitu ambacho nakihitaji. Ila ukinipa hiko kitu ni mara moja tu, mara moja. Lakini mara moja unaona si mimi naondoka nayo. Nipe mara moja nikutunzie siri yako. Lakini hutaki kunipa hata hiyo mara moja, unaleta ubishi kwamba unahisi wewe ndo mwamba sana, unajiona wewe ndo mzila sana, si ndio? Sasa basi, ngoja nikuonyeshe nini ninamaanisha na kipi ninachokimaanisha hapa, kwamba nipo serious na jambo langu.
Hayakuwa makubaliano yetu mimi na wewe.
Sikia mwanangu, nikupange. Mimi nishapata wazo. Nimekaa hapa dakika mbili, nimeskuti, nimepata wazo cha msingi. Yule mwamba tumuue.
Tukamuue.
Tukamuue.
Hivi unajua mwanangu, tangu muue yule sister umekuwa na roho ngumu. Unafikiri labda kuua ni jambo rahisi tu, kuchinja chinja kama unachinja kama kuku, au sio?
Sasa usipige kelele, usipige kelele watu watasikia huko. Mwanangu unaboboja boboja unapiga kelele watu wakisikia sasa. Wakisikia kama tunapanga njama za kuua. Kuua mwanangu sio kuokota maembe babu. Sio kuokota machungwa. Hatuuzi bamia hapa, tunazungumzia mwanangu kuua. Kuua huo ni msala. Sasa tunaongea taratibu, tunapanga njama. Mwanangu tusipomuua Mange Kimambi yule, tumeisha mwanangu. Kama unavyojua mwanangu skendo za Mange Kimambi zilivyo, na yule Mange yule atakuja kufanya mambo ya ajabu, atatuanika hata mpaka kwenye mitandao. Mwanangu tumeisha. Sikiliza, turudi. Tukimkuta mwanangu tunamuita pembeni kama kawaida, tunamuua. Yule tunamuua, tunapoteza ushahidi.
Sasa hujui kama tunaongeza msala mwanangu. Hujui kama tunaongeza msala? Sasa tukiua tena mwanangu si Alo mwanangu, sasa tutamua mazingira gani sasa hapa?
Sikiza mwanangu, kwenye swala kama hili hatutaki kuangalia mazingira, mazingira yote tunapambana nayo. Tukifika pale sisi hakuna kuuliza, tunamuita pembeni, tunahakikisha yule dada hayupo, tunamuua. Wewe unaonaje hiyo?
Sema mwanangu, huyo ni msala ujue.
Huo msala.
Yule ni msala. Alafu yule ni shahidi tayari tushamwambia kila kitu sasa hivi. Yule ni msala mwanangu kweli. Sasa hapa kweli hilo wazo zuri. Itabidi tumtimbie pale pale kabla hajaondoka.
Sikiliza sasa nikwambie, cha msingi hapa tuweze tukatafute zana, tukatafute kurubali, vifaa.
Zana.
Tutafute vifaa vya kumuulia. Cha msingi sasa, au tuende tukachukue tu zana, tukachukue zana afu tumtimbie pale pale, twende pale pale, tunamtoa nje, tunamwacha pale, tunaangalia kama yule sister yupo karibu, kama haonekani, tunamvuta tu pembeni mwanangu, tunachomeka chomeka, tunamuua. Kama kuna nini tutaangalia kitu gani tutampiga nacho ili mradi afe, ushahidi ufe.
Afu mwanangu itakuwa tumwahi. Maana akija kuondoka pale tayari siri zote ataenda kumwaga kule mwanangu. Itabidi tumwahi, au sio?
Mwanangu, hii ni kesi ya kuua mwanangu, sirukeruke kama chura. Hii kesi ya kuua.
Mimi kamanda mwanangu, wewe unanionaje mwanangu?
Kaka mama mwanangu, kamanda sasa.
Afu ndo kuzingua.
Kaa sura ya mauaji unazingua.
Hebu kwani wewe uogopi?
Ubaya ubwela mwanangu.
Unazingua bwana.
Oya Venture, Venture. Oya Venture, subiri mwanangu, hebu subiri kwanza. Mwanangu, hebu sikia mwanangu. Sasa na haya mafimbo sijui magongo sijui kitu gani hivi, kweli tunaenda kuua mtu? Tunaenda kuua mtu au tunaenda kutengeneza vibanda vitatu, kimoja cha Elia, kimoja cha sijui cha Musa, kimoja cha Yesu? Maana sielewi hizi fimbo hizi fito hizi kwa ajili ya kujengea nyumba. Sio kama tunaenda kujenga vibanda vitatu.
Sikiliza mwanangu, hivi unajua mimi natumia akili sana. Mimi sio kama wewe. Mimi sio kolo kama wewe. Mimi natumia akili. Nimejipanga ujue. Sijachukua tu zana hii sijui nini, nimechukua migongo gongo tu. Hebu angalia hapa, angalia.
Mwanangu wewe ni genius. Sasa mwanangu, mbona hujaniambia kama una mbinu kama hizo? Unaenda kunibebesha magongo rafiki yangu, eh? Kama kiwete.
Oa, mimi usinichukulie kolo mwanangu. Mimi Venture, naitwa Venture. Tena wengi wanapenda kuniita The One. The One maana yake nini? Hapa Tanzania nzima hakuna kama mimi.
Mwanangu una akili wewe. Umenipata. Leo umeniotea leo. BM6 nimekwama. Mwanangu una material. Sasa mimi nilikuwa nabeba maminazi ya rafiki yangu. Mwanangu tuachane nayo haya. Haya nazingua mwanangu, kama una kisu tunaenda kumchomeka tu. Issue imeisha. Mwanangu una akili wewe.
Au sio?
Wewe hatari. Napiga saruti.
Au sio?
Unajua maana ya BM6? Ile BM tu. Body material.
Mama.
Hatari. Twenzetu.
Naaminia mwanangu sio?
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa masi alinchapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki.
Sawa, hayakuwa makubaliano yetu. Ngoja nikuonyeshe makubaliano yetu ni yapi.
Unionyeshe nini?
Subiri uone. Sasa kataa hiki kitu nikakushtaki.
Hebu leta.
Nilijua unaweza kuja kuniluka kwenye pesa. Sasa pesa hujaniluka, nataka mapenzi, utake kunipa penzi. Sasa tulia nikufanye hivyo. Ukitaka niseme kukushtaki, harakisha.
Gucci on Gucci on I could wear my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look, I made you look.
Yeah, I look good in my Versace dress, but I'm hotter when my morning hair's a mess.
Versace dress, morning hair's a mess, 'Cause even with my booty.
Wewe. Isije ikawa ulipokuwa unakuja maskani ulikuwa unafuatilia nyuma.
Umeanza kuzuri. Sijafuatiliwa na mtu, sijafuatiliwa na mtu yoyote. Nimekuja peke yangu na nilikuwa nakuja na mrembo peke.
Kuna isije ikawa unakuja kunichoma we kaka. Isije ikawa unanichoma.
Sikiliza, nenda chapo ongea nao. Ukija hapa mimi nataka penzi. Iko pale pale wewe. Najua hiyo utanilipia kwenye penzi.
Sasa sikiliza. Basi ngoja mimi nikavae chapchap, nenda nikawaone.
Nataka nipate kitu. Lazima. Haraka.
Bora sasa uongee naye.
Sasa mimi naongea naye nini? Si umwambie wewe, hebu muulize bwana.
Sema wewe kweli mwanangu unaweza kaamua tena.
Ongea naye.
Tulia hapo hapo. Sasa sikiliza sister mwanangu. Kuna sisi tumemfuata mshikaji fulani hivi alikuwa anafanya kazi hapa, ambaye alikuwa amevaa barakoa hivi.
The maski, the maski.
Sasa maski hizo. Sasa sijui tumemkuta
Yaoneni kwanza. Yanakaa kubishana bishana utazania matoto yanayofuatana tumbo moja. Vichwa vyenu. Hayupo, katoka.
katokaje bwana?
Sikia dada. Yaani hata kama katoka, sisi tutamsubiria hapa hapa kwa sababu tuna jambo naye. Yeye ana siri yetu na sisi tuna siri naye. Kwa hiyo tutamsubiria hapa hapa.
Siri? Siri gani hiyo?
Sikia. Labda tu ninyooke moja kwa moja. Kwenye hii nyumba mara ya kwanza kabisa tulikuja kuchukua maiti humu ndani. Mama mwenye nyumba alifariki, maiti yake tukaja kuchukua. Na tulishakwambia waliotuleta hapa ni wakina nani? Najma na Mjusi. Umeona? Sasa huyu mwamba huyu Zemaski, mimi naweza nikamwita Mange Kimambi. Mange Kimambi. Anajifanya anaijua siri yetu, maanake ameshajua kwamba sisi tumefanya nini. Kwa hiyo tuna wasiwasi akitoka hapa ataenda polisi. Na ninajua nina uhakika kabisa wewe umemficha humu ndani kwa sababu ana siri yetu. Sasa Sisi tunamsubiri hapa hapa kwa sababu anajua tulichukua maiti tukaenda kuizika.
Nini?
Sasa sisi tunashangaa nini? Sisi tunavyokuambia ndio vitu vya kweli hivyo. Hakuna kitu ambacho tunakudanganya hapa. Mchongo wote ndio ulivyo hivyo. Tunaelewa vizuri sister. Ibilisi alinipanda sasa ningefanya nini?
Wewe vipi? Ibilisi upande wapi?
Oh, mwanangu sio kama moja tena.
Tulia.
Kuchukie nini? Sasa vipi mimi?
Kwa hiyo mnataka kuniambia nyinyi nyote wawili mnafahamu siri za humu ndani?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwezekana kama yuko ndani, maana umetuambia katoka, kama yuko ndani mtoe tumalizane naye hapa.
Ndio.
Asilete ujinga sisi. Anatuchukuliaje sisi? Mtoe. Na kama kaondoka tunamsubiri hapa hapa, atunyofoki.
Hapa hapa. Hatutoki hapa mpaka aje.
Ah, we.
Marahaba bana baba. Upo nje hapo? Sawa sawa sawa. Sasa cha msingi mimi nakuja na huo mzigo.
Kwa hiyo nyinyi hamwezi kuondoka hapa kwangu mpaka huyo mtu wenu ambaye mnamuhitaji, si ndio?
Ndio.
Sasa sawa vijana, msijali. Ngoja niingie ndani nichukue simu nimpigie huyo mtu wenu aje mmalizane naye.
Sasa mtu angie mapema tu. He, umechelewa wapi dada? Yaani una akili wewe? Lazima tumalizane naye. Fanya chap, fanya chap. Unaona kama unachelewa, chukua kilongalonga hicho hapo tu.
Mpigie tunamsubiri hapa hapa. Bora aje mwanangu.
Aje hapa tumalizane naye. Yaani tukizembea tu, tukisema tumwache kama gap moja, tumeisha. Yaani hapa anajua nini huyu mwanamke? Hajui chochote huyu mwanamke.
Sawa, niko fresh hapa.
Anakaa anaweka uzibe, anaweka kiuzibe mwanamke. Unashindana na mwanamke, mwanamke hatuwezi kushindana naye. Hao wanawake wa hovyo tu. Ampigia kisha kuja hapa tu. Tunamchomoa, tunaua. Na mimi
Ngoja nimpigie haraka usijali.
Okay.
Halo? Naongea na Afande Mwita? Ah. Afande, hapa nyumbani kwangu kuna vibaka wawili wamekuja kunifanyia fujo, hawataki kuondoka. Siwafahamu kwa kweli. Eh? Mwingine kavaa kofia nyeusi, afu mwingine ameshikilia kofia ya kijani.
Wewe.
Nacheza na mimi? Mimi ndo Beka. Yaani nimeazuga tu kidogo, maskini yangu amekimbia hayo. Watu wanaogopa polisi. Jamani. Burudani.
Yaani hapa si. Yaani akija huyu mtoto sija atanani. Yaani huyu akija huyu mtu ni mtu. Huyu mtu tena ikiwezekana iko pia na shati hazina kazi kwa wakati huu. Kiukweli akija hapa ni miuno ya Kichaga. Wanasemaga miuno ya uzazi. Leo naosha, naosha. Yaani hapa akija naanzia kichwani nashuka. Toto. Nini sasa? Kwanza ulikuwa unaongea na nani? Umekuja kina nani?
Wale wajinga wenzako.
Achana nao. Sawa, fanya hivyo sasa. Mimi nishajiandaa tayari.
Sikia. Naelewa hisia zako sasa hivi. Sasa inabidi tufanye kwa amani na sio ugomvi kama tunabakana.
Hapo umeongea mama la mama, yani hapo umeongea point. Yaani mwanzoni kote ulikuwa unaongea pointless, ila hapo umeongea point zenye kueleweka kweli.
Tuliza moyo. Tupike, tule, tukishamaliza tufanye tukiwa na nguvu. Lakini ukishamaliza dili lako, nahisi wewe na mimi tutakuwa tumemalizana kabisa.
Yerewikiru. Yaani nataka nikwambie jambo moja. Kwanza ukiangalia hili nyumba ni nyumba kubwa ile kinoma. Nyumba lina vyumba vingi. Nyumba lina korido na choo. Haiwezekani nyumba hili unakaa peke yako, alafu eti nikuache peke yako mimi nitoke leo niondoke tu. Kwanza ungefurahi kabisa kupata kampani yangu, ulitakiwa ufurahi na ushangilie kabisa kwa vigelegele na vifijo kwamba umepata kampani ya msela humu ndani. Jambo ni moja. Kwanza ukizingatia ile kesi ni kubwa, na kama kesi ni kubwa na usipofanya navyotaka mimi mama yangu nakufunga. Hapa ni jambo moja, 800,000 yangu mimi unanipa, alafu na kuzingatia tena, nasema alafu kwamba naenda nayo Kibosho kufanya nini? Kufanya biashara. Lakini mimi na wewe hapa tunakaa wiki moko, tunapika, tunapakua, tunalala, tunaamka. Yaani hapo hiyo iweke akilini mwako mama la mama. Achana na hilo wazo la kusema mimi siku moja niondoke. Mimi sio kuku mama yake.
Yako hii nyumba yako,
Hata kama sio kwangu, lakini utafata vile mimi nataka.
fuata amri yangu.
Utafata vile mimi.
Koma wewe.
Kofi la pili. Kofi la pili nalilipa kwenye penzi, hata mimi napiga kwingine.
Kwani wewe shida yako nini? Shida yako si penzi? Penzi tu. Nakupeleka chumbani.
Chumbani. Yaani hapa unataka hata.
Subiri, sio pupapupa hivyo, usinipelekeshe. Uko chumbani ninakokupeleka, usije ukatoka kuzurura zurura humu ndani, sio kwako hapa. Na kuomba ukae huko huko mpaka nitakaporudi.
Sawa. Ili mradi tu ukizingatia swala langu la kwamba unanipa penzi, nisitoke bila amri yako. Haina shida, si tutakaa ndani wote kule tunazagamuana muda wote.
Yaani wewe kaka unafurahisha. Ama kweli. Oja tutoke, kwa hiyo tunakaliana. Mimi natoka.
Sawa, ili mradi unanipa penzi. Mimi sitatoka, nasubiri uno lako la uzazi. Twende.
Nahisi utakuwa umenielewa. Bila amri yangu mimi. Usitoke chumbani. Nikikukuta umetoka chumbani.
Unarudia sana maneno, tuondoke sasa huko chumbani basi.
Kuna nini? Kumfunguka mlango hivyo.
Sikia. Ile mishi imeenda poa.
Sasa huyo mdogo.
Lakini yule jamaa tuliyompa ile mishi amerekodi tukio zima.
Wewe mbona mjinga? Kipeti poa mimi. Hili ni kosa langu. Hili ni kosa langu.
Tulia. Kaja kunionyesha na hilo tukio lenyewe. Lakini sasa kanipa sharti. Ananihitaji kimapenzi.
Alafu
Kasema kwamba nisipompatia hilo penzi anatoboa kesi hii polisi.
yeah. Mimi ni mjinga. Mjinga. Nimefanya ujinga kama nchi fulani ya kusadikika iliyoruhusu wapumbavu kuwatawala werevu. Doesn't make sense. Huna elimu ya ujasusi, afu nikakuruhusu kunipangia maamuzi na kunishauri kwenye vitu technical kama hivi. What will happen? Automatically hii nyumba tayari ishakuwa chaos. Na wewe umesababisha. Okay, jasusi mpumbavu na mjinga, una mbinu ya ziada? Una mbinu ya ziada kuweza kutatua hili tatizo? Hebu tuliza kichwa chako.
Tuliza kichwa chako. Ulikuwa na mawazo mazuri tangu mwanzo. Vipi, bado na mawazo mazuri mpaka sasa? Ila tuliza akili. Kama ulivyokuwa umeweza kuwaza tangu mwanzo, kama unaweza ukalisolve hili. Unapata wazo gani?
Asewe dada, mbona unachelewa kuja? Mimi nakusubiri muda wote kwa huku. Fanya chapu, yani mimi niko fresh, niko fiti kimoyo, kimwili, kiroho, niko safi. Nakusubiri wewe tu.
Ngoja nimalizie kuoga na kuja.
Sawa, fanya chapu.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Na kuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Na kuchapa na kupiga na kufunza.
Mbona una mawazo?
Kichwa changu hakiko sawa. Yaani naona kama ni ndoto, sijui ili tukio lilivyokuwa. Kwanza vipi? Kila kitu kiko sawa?
Sasa sikia, kila kitu kipo kwenye mstari, yaani hali imekaa shwari kabisa. Hiyo takataka nishaitoa humu ndani, kwa hiyo usio na mawazo bwana kiasi hiko. Yaani hapa kilichobaki ni kunipa tu penzi.
Okay, nakuelewa binamu yangu. No. Okay, sorry baby. Okay baby, sweetheart, my love, my wife. Najua hulipendi hilo jina la binamu, lakini ukweli unabaki pale kwamba wewe ni binamu yangu. Okay, maana yake sasa ni muda wa kuenjoy mapenzi yetu, si ndio? Kwa sababu hiyo kitu ndani haipo tayari.
Mbona umeongea lakini kama vile haujaridhia kabisa, au kwa sababu ya takataka nimeshaiondoa humu ndani unataka kuvimba kichwa?
Namaanisha sina upendo huo wa dhati kwako wewe. Kwa hiyo hata hisia ziko mbali, kuna muda lazima nizitafute, sio niende moja kwa moja tu kwamba husika. No, yaani hapo nakuwa kama nalazimisha moyo kwenye kitu ambacho hakipo. Na isitoshe bado hisia zangu zipo kwa mke wangu. Nina taarifa tu kwamba alikufa. Sijui wanavyosema vijana wangu sio walitupa mwili wapi wadogo zangu, lakini sielewi. Sasa hisia bado zipo kule, ila kwako I'm sure wewe unatambua kwamba wewe ni binamu. Kwenye swala la mapenzi ndio tunaenda na tunaingia kwa usiku kwenye engo kulazimishwa sana, kwa sababu hisia ndio ina driving force ya mapenzi. I think you understand.
Yaani unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Yaani nashindwa kukuelewa. Mbona unakuwa kama mnyama wa porini? Eh? Hebu sikia. Sitaki kusikia kabisa hilo swala unalizungumza, sijui mimi bado na mawazo ya mke wangu, sijui nini. Mimi niliyoko hapa mbele yako ni nani yako? Mi pia ni mke. Alafu uliniahidi mwenyewe. Au unajisaulisha? Mbona hivyo lakini?
Okay, binamu, unaweza kunisaidia kitu kimoja, tukafanya mara moja tu na ikaisha, maisha mengine yakaendelea, lakini sio kurudiarudia na hiyo hisia ya kwamba tu
Ah!
sawa sawa.
Hebu ninyamazie huko. Tufanye mara moja. Ka. Una haya. Hebu niangalie. Wewe. Usione na kupetipeti hivi, yani na kubembeleza, ukadhani kwamba wewe ndio mwanaume duniani peke yako. Hii fursa naona unaipoteza. Kuna wanaume huko mtaani. Yaani hata wewe mwenyewe ukiona unaogopa. Wananililia. Fursa unaipoteza. Wenzako huko wanalia wataipata lini? Sasa sikiliza. Utake usitake, tutafanya tu. Yaani usitake utake, utake usitake. Sasa sikia, hiyo ni amri, sio ombi.
Yaani mpaka nahisi kama unataka kuning'ata. Unajua kitu kiwa upo kwenye hisia yani.
Bwana,
I am your big brother. Big brother. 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 Na kuchapa na kupiga na kuonya. Big brother. Na kuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa.